Shemeji, niambie.
Safi.
Naona leo mapema mapema.
Ndio.
Niambie.
Huyu nimemkuta Dozi.
Dozi. Dozi humu ndani hayupo. Ila Dozi kuna mida fulani alitoka akanambia anakwenda kwenye shughuli zake hapo nyuma hapo. Si unajua tena mambo yake ya ujenzi ujenzi haya.
Jamani. Ndio, lakini leo aliniambia yeye hana kazi yoyote, nikaniambia nije na mimi ndio maana nikatenga muda huku nimekuja.
Kakwambia hana kazi yoyote. Sasa Dozi ana akili kweli? Kwa sababu hawezi kukusumbua. Kwanza ujue shemeji unatoka mbali sana.
Ndio, au labda kupata dharura, yaani kazi ya dharura.
Unapanda basi mbili. Mimi nakujua vizuri, basi hizo mpaka ufike hapa. Boda boda mbili ndio unafika hapa.
Mm.
Na kurudi boda boda mbili tena na basi mbili. Shilingi ngapi unatumia?
Hela nyingi tu.
Unakuja unakutana naye mtu kama huyu, yani huyu mtoto mpumbavu kweli huyu. Sio anawaza kitu gani? Kwa hiyo kakwambia leo kwamba hana kazi. Sasa kazi ya ujenzi ina siku hamna kazi.
Ah, labda dharura tu shemu. Na simu yake hata hapatikani.
Shemeji bwana, nataka nikwambie kitu kimoja, yani kwenye swala la ujenzi amsha dude muda wote kinanuka. Si umeona maeneo kibao hayajajengwa hapa, hapa panauzwa viwanja. Mpaka kule chini umeona kote kule panauzwa viwanja. Yeye anasemaje kwamba hana kazi? Kazi ya ujenzi ni muda wowote ule.
Kwa hiyo kaenda kujenga mbali kwani shemu?
Hajaenda mbali, lakini hapa sasa cha kufanya hapa, ngoja nikakuitie. Pamoja yule ni mdogo kwangu, lakini acha mimi nitoke niende nikakuitie kwa heshima yako shemeji yangu.
Sawa.
Si umenielewa? Kwa wewe tulia hapa, nisubiri hapa hapa. Mimi nakwenda kumuita narudi sasa hivi.
Naya.
Sawa eh?
Poa.
Sawa shemeji.
Mm.
Sawa.
Vipi bro?
Ah, safi niambie. Ah, bwana nimekaa hapa na kuangalia hapa na kazi zako zile.
Bwana.
Ah, wewe kazi unaziweza, mimi siziwezi kabisa.
Sasa tutafanya.
Bwana, yaani wewe uko vizuri sana.
Ah, sasa bwana.
Sasa bwana, una ugeni pale nyumbani.
Ugeni gani tena?
Wande. Wande amekuja. Una ugeni, Wande amekuja.
Sasa. Ah. Kaja muda gani?
Amekuja na ameniambia kabisa bwana, wewe ndio umemwambia aje. Sasa mimi nashangaa, wewe umemwambia mtu aje, afu na mwenyewe umeingia kazini. Usinamsumbua mtoto wa watu yule.
Hamna. Unajua nini? Mimi sikuwa sina ratiba leo.
Eh.
Na jamaa kanipigia simu mida, yaani muda sio mrefu. Jamaa kaniambia bwana tofali zimefika pale. Kwa hiyo atakuwa zije zinanio kama mnaanza leo au mnafanyaje mzishushe, mjue mnafanyaje.
Ndio.
Nikaona asiwezi kupoteza muda huu hadi mpaka aje. Sasa nikasahau kama nimeaidiana na mtu aje nyumbani.
No. Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Sasa hapa chanzo
Maana na pale ndio kwa kibaruani pale na mtoto ndo ameshakuja Wande.
wale mimi nawaweza. Wale nawaweza.
Eh.
Subiri nikawapangilie.
Ah, unaenda kuwapangilia.
Nawatia nyungu.
Kwa mimi kusubiria.
Wewe subiri hapa hapa. Nawatia nyungu, alafu mimi tunaondoka. Wale wanaendelea na kazi, alafu hela yangu inakuwa pale pale.
Hamna noma.
Basi.
Vipi mwanangu? Vipi tena?
Oh.
Kaka vipi? Kaka.
Mwanangu.
Eh?
Nini tena?
Mwanangu.
Mwanako kafanya nini?
Mwanangu amefariki.
Pole sana ndugu yangu, pole. Jikaze. Jikaze, huyu ndo wanaume, jikaze kaka.
Yaani mwanako amefariki leo hii au?
Taarifa tumeletewa saizi hapo.
Haya.
Mbona analia yule? Hi.
Kaka, msiba unauma huu. Pole sana ndugu yangu, pole. Jikaze, jikaze.
Mtoto yenyewe ndo huyo huyo.
Jikaze sana mzazi. Pole sana. Jikaze tukupeleke hata nyumbani sasa.
Yake nini? Bora niende nikajipange.
Jikaze tukurudishe nyumbani. Oa, tumshike mwanangu tumrudishe nyumbani.
Unasikia kaka?
Inauma sana.
Jikaze usimame tukurudishe angalau.
Jikaze. Nyenye.
Sasa kazi hapa sasa inakuwaje?
Aliyokupa taarifa ni nani?
Tutaifanya, tutaifanya.
Mtaifanya eh?
Tutaifanya.
Bora.
Tutamalizia ndugu yangu, wala usijali.
Tushike huko mwanangu tumtie nguvu. Jikaze kaka. Jikaze.
Pole sana ndugu yangu.
Pole sana mwanangu.
Mtoto anauma, mtoto anauma ndugu yangu.
Inauma sana. Inauma sana.
Mtoto anauma sana.
Sana. Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze.
Mtoto anauma yenyewe.
Jikaze sana, najua. Jikaze sana mwanangu, jikaze.
Hem, kuwa na subira. Alafu mwachie Mungu maana haya yote yanapangwa na Mungu.
Huo ndio wanaume.
Subira sio kwa mwanao.
Kweli kweli, jikaze, jikaze. Huu msiba mzito. Huu msiba mzito, jikaze twende nyumbani.
Pole sana bwana.
Mwanangu pole sana. Pole sana mwanangu. Huu msiba mzito sana. Pole sana mwanangu. Pole sana mkazi.
Sie, poleni sana ndugu yangu.
Ndugu yangu poleni, poleni sana.
Jikaze kiume ndugu yangu.
Pole sana mwanangu, jikaze.
Poleni sana kaka.
Poleni sana. Jikaze, jikaze. Baza jikaze. Jikaze.
Jikaze bro.
Jikaze baza, jikaze. Poleni sana. Poleni sana ndugu.
Jikaze mwenyewe.
Poleni sana.
Unasikia ndugu?
Nitajikaza vipi braza? Msiba unauma, unaona jikaze, jikaze mwenyewe.
Najua, najua. Kweli najua.
Sie.
Jikaze sana. Poleni sana, poleni sana.
Jikaze ndugu yangu, maana hii ni hatua ambayo inamkuta kila mtu.
Jikazeni, poleni sana mwanangu.
Inauma sana, inauma sana.
Wewe acha niende.
Pole sana, pole sana.
Shangazi!
Mwarabu, jikazeni.
Shangazi kama shangazi.
Pole pole, jikaze, poleni, poleni.
Wewe
Mwarabu, jikaze, jikaze sana mwanangu.
shangazi
Shangazi, shangazi, shangazi kwa nampenda shangazi kwa anapika ujue.
Pole sana.
Shangazi kwa anapika. Akikupikia mchuzi, akiweka mahindi, akiweka marosti.
Sio tuambie msiba mwanae.
Sasa shangazi wewe.
amekwambia ni shangazi au ni mtoto wa huyu?
Ndio shangazi, yani mtoto.
Mwanangu ndo naitwa shangazi.
Ndio mtoto wake anaitwa shangazi.
We.
Nimekumbuka nisahau.
Hawa wanatuenjoy.
Huyu nani?
Mara shangazi, mara mtoto, tumuelewe nani?
Mtoto si ndo nani mtoto si ndo amefariki? Ndio nilivyowaambia.
Mwanangu.
Mtoto amefariki, mtoto ndo anaitwa shangazi.
Nye
Hamna sura ya kufiwa shangazi wala mtoto hapa.
malizeni kazi, mimi nitakuja.
Nyamalizeni kazi.
We. Twende kazini ndugu yangu. Kama ndo ulitaka hilo.
Mwanangu, mbona unatuchezeshea?
Brother, tendea mambo yako. Huyo lazima afanye kazi maana hela ashakula huyo.
Huyo lazima afanye kazi. Hata mimi nimeona.
Twende kazini ndugu yangu, twende kazini.
Twende mwanangu, twende.
Kajichanganya mwenyewe huyo. Huyo my brother amejichanganya mwenyewe bwana.
Twende kazini.
Twende, twende.
My brother umejichanganya kabisa brother.
Pita hapa.
Bora uendelee tu na kazi. Mimi cha kufanya nani yule Wande nitakushikia wewe nenda.
Kumbe alikuwa anaenda kwa mwanamke wa.
Mchukueni. Alikwenda kwa mwanamke hana akili huyo.
Hamna.
Twende, kumbe na twende kazini.
Hana akili kabisa huyo. Huyo Wande nakushikia mimi leo. Wande ndio kwa Wande.